Roho Mkuu, mfariji mwema, Ndugu wapendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 19 ya kawaida katika mwaka C wa Kanisa. Katika Dominika hii neno la Mungu linatufundisha sisi sote kuwa na imani. Tunaposoma katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Waibrania sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya pili, tunaambiwa kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtume Paulo anatufafanulia nini maana ya imani. Wapendwa katika Kristo, anasema hivi: imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kuwa na imani. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata urithi. Ndugu zangu katika Kristo, katika safari yetu hii ya maisha ya Ukristo hatuwezi kufika popote, hatuwezi kufanya lolote, hatuwezi kupata mafanikio yoyote kama hatuna imani. Bila kuwa na imani hatuwezi kupata mafanikio yoyote. Bila kuwa na imani hatuwezi hata kusali. Imani ni ufunguo wa maisha ya Kikristo. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, kwa maneno mafupi naweza kusema kwamba imani ni kujisalimisha katika mikono salama ya Mungu. Mtu mwenye imani atajisalimisha katika mikono ya Mungu. Mtu mwenye imani atamtegemea Mungu maisha yake yote. Pengine tuangalie ishara za mtu asiyekuwa na imani. Ishara za mtu asiyekuwa na imani. Dalili za mtu asiyekuwa na imani ni kama zifuatazo. Ya kwanza kabisa, mtu asiyekuwa na imani atapenda kujiwekea hazina kubwa kabisa hapa duniani. Mtu asiyekuwa na imani atapenda kujiimarisha kiuchumi, atakuwa anajenga manyumba kila mtaa hapa Mbeya, anajenga nyumba Iwambi kule ananunua kiwanja anajenga nyumba, wapi ana manyumba kibao, kwa kuwa anataka kujilinda ili baadaye asianguke kiuchumi. Sawa pendwa? Asiyekuwa na imani atapenda kujiimarisha kiuchumi, atakuwa anajenga manyumba kila mtaa hapa Mbeya, anajenga nyumba Iwambi kule ananunua kiwanja anajenga nyumba, wapi ana manyumba kibao, kwa kuwa anataka kujilinda ili baadaye asianguke kiuchumi. Sawa pendwa? Asiyekuwa na imani atapenda kutafuta bima, kufunga, kuweka bima kali kabisa. Anataka kuwa na bima kubwa. Anataka kuwa na bima kubwa mtu asiyekuwa na imani. Asiyekuwa na imani daima, mtu yeyote anayepita katika njia yake huyo anamuondoa. Kama yeye anaenda njia hii, kuna yeyote anajipisha tisha nani, anaweka bima kubwa kabisa milioni 4 huko. Gari ikipata scratch anataka kalipe jipya. Gari likidondoka alipe jipya. Kifupi, asiyekuwa na imani anawekeza katika dunia hii kana kwamba yeye ana mkataba na Mungu. Wapendwa katika Kristo, mwenye imani anafanyeje? Tuone dalili za mtu mwenye imani. Dalili za mtu mwenye imani. Kwanza bado kuna dalili nyingine za watu sio kuwa na imani.
Asiyekuwa na imani daima kama ana shida yoyote ile, anatoa rushwa. Asiyekuwa na imani anatoa rushwa. Anatoa nini? Rushwa, hongo. Asiyekuwa na imani daima anapenda kuwa na machawa. Ambaye hana imani anakuwa na machawa. Asisemi chawa wale wadudu, chawa wadudu wale pale, usipooga siku 3 4 hivi, ufui nguo, wanakuja. Kuna machawa watu. Na machawa watu ni ajira ipo Tanzania saizi. Ukiona mtu yoyote ni chawa, maana yake wewe huna imani. Kwa nini mtu anatafuta machawa? Kwa kuwa ana maovu mengi, ananuka katika jamii, ana maovu mengi. Sasa ili afiche maovu yake yale, anatafuta watu wa kuweza kumpamba pamba, ili kuficha maovu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu katekista wenu hana machawa. Kuna machawa wanaopinga mitaani kumsifia katekista wenu wapo. Kwa kuwa katekista wenu amenyoka, ni msafi. Ni msafi, amenyoka. Hana shida. Mkitaka mseme, lakini yeye anajua kwamba yote Mungu anafahamu. Hahitaji kuwa na nini? Na machawa. Hata viongozi wa kanisa daima hatunaga machawa. Mungu mwenyewe anatusimamia. Lakini viongozi wengine wanakuta kwa kuwa ana maovu mengi, ameua wengi, amenyonya watu, amesababisha watu wengi wafariki kabla ya muda wao, ana makorokoro mengi. Kumbe kwa kuwa ni muovu, ananuka uovu, basi inabidi sasa atafute nini? Machawa. Hao machawa ni watu ambao wanakuwa wanamnenea mema huko mitaani huko. Hata kama yeye ni mweusi. Ni mweusi kama ukuta wa jikoni, mweusi kama hapa. Machawa anasema hapana, huyu ni mweupe mweupe hivi, rangi ya chocolate ni amazing fulani hivi. Sema tu hana hela, angetakata sana huyu. Hana hela. Haya ndio machawa hayo. Machawa wewe ni mfupi, mfupi nyundo, umedumaa. Anakwambia hapana, huyu ni mrefu. Inategemea tu umekaa wapi unapomwangalia. Ole wao wanaojiajiri katika uchawa. Ole wao wanaojiajiri kumsifia mtu fulani mwenye hela. Wanaojiajiri kumsifia kiongozi fulani. Wanaojiajiri kuwa anamsifia mtu fulani tu katika uongo. Uchawa ni dhambi. Tumsifie Yesu Kristo. Jamani, uchawa ni nini? Ni dhambi. Tena basi chawa shida yake anamsifia marehemu tarajiwa. Marehemu tarajiwa. Pendo katika Kristo, ni bora zaidi uwe chawa wa Yesu. Ni bora uwe chawa wa nani? Wa Yesu. Kwa kuwa Yesu hafi. Yesu hafi, yuko hai. Mmenipata jamani? Wangapi wanaamua kuwa machawa wa Yesu? Wangapi wanaamua kuwa machawa wa Yesu? Piga makofi tafadhali, piga makofi tafadhali. Mimi hapa ni chawa wa Yesu namba 1. Mimi chawa wa Yesu. Chawa wa nani? Maana yake mimi nipo kwa ajili ya kumsifia nani? Yesu. Tena nampatia sifa za ukweli. Machawa wa duniani hapa wanasifia vya uongo. Wanasifia vya uongo. Lakini kuwa chawa Yesu unamsifia Yesu katika sifa ya ukweli. Hata wanakwaya pale ni machawa wa Yesu. Wanamsifia Yesu. Wanaimba utukufu, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani. Sawa jamani? Usitafute kuwa chawa wa mwanadamu, utaambulia dhambi na kufa kabla ya wakati wako. Hivi kwa mfano, wewe ni chawa wa mtu fulani. Yule mtu wako unayemsifia sifia yule anakufa. Amekufa, si ndio? Hata pale siku ya msiba wanaimba jana tulikuwa naye na sasa amekwenda kwa Baba. Jana jana tulikuwa naye na amekwenda kwa Baba. Jana jana. Sasa wenzako pale wanaimba vile, wewe unaanza unatafuta chawa mwingine, sijui nani hapa na hela hela hapa sijui. Huyu pengine na hela, labda huyu pengine. Yaani unakuwa yaani ndugu yangu, usipende kuwa chawa wa mtu. Usiwe chawa wa nani? Hata Mimi Luoga kesho nikisema njoo kuwa chawa wangu, kataa. Kwa kuwa mwanadamu muda siku zake ni chache. Sawa bwana? Akifa. Sasa wewe unaamua kuwa chawa wa tajiri fulani. Huyo tajiri akifa, wewe unafanya nini? Unafanya nini kwa mfano? Kuwa chawa wa Yesu. Kuwa chawa wa nani? Wa Yesu. By the way, kwanza Yesu hahitaji machawa. Yesu hahitaji nini? Machawa. Yaani kazi ya chawa ni kumjenga mtu fulani, si ndio? Sasa Yesu wewe unahitaji kumjenga Yesu? Yesu si yuko pale, si ndio? Unahitaji kumjenga Mungu, Mungu yuko pale. Mungu hakuhitaji wewe. Yaani wewe uwepo usiwepo, Mungu yupo. Utake usitake, Mungu yupo. Umsifu usimsifu, yeye yupo. Uwepo wa Mungu hautegemei sifa zako wewe. Sawa mpendwa? Mungu anataka tu uweze kuishi vizuri. Sifa ya pili ya mtu mwenye imani, daima anawekeza kwa Mungu. Anawekeza kwa nani? Yaani mtu yule mwenye imani kabisa, mwenye imani kabisa kabisa yule, mwenye imani kabisa kabisa yule. Daima anawekeza kwa Mungu, anatoa zaka, anatoa sadaka. Akisikia kuna kujenga kanisa, anashiriki pia na kujenga kanisa. Anasaidia watoto yatima, anasaidia wajane, anasaidia wahitaji. Umeelewa? Huyo ndio mwenye imani huyo. Mmenipata eh? Mwenye imani anasaidia watu wengine. Badala ya kwenda kuweka mahela kwenye benki kadhaa huko, anaweka mabilioni ya pesa. Hapana, mwenye imani haweki huko. Anaweka chache, lakini nyingi zaidi anawekeza katika jamii. Anafika hapa anasema, jamani, nyinyi watoto wa vipapa mna shida gani? Mbona mmevaa mashati ya shule badala ya kuvaa nguo za vipapa? Anamwaga pale t-shirt za kuvaa vipapa. Anafika hapa anasema, anaangalia, mbona mabenchi mengine hayana vya kuegemea? Shida ni nini hapo? Ananunua mabenchi yote. Anawekeza katika uzima wa nini? Wa milele. Anaenda kule rufaa kule, anaona mtu huyu sijui analialia, mimi sijui sina hela ya kujifungulia, hii kimeenda kile. Aha, kujifungulia shilingi ngapi? Eti kujifungulia shilingi ngapi? 100,000. Ni 100,000? Au 50,000? Haya, kujifungulia shilingi ngapi? 150,000. Haya, 150,000 hiyo kajifungue salama. Haya, ehe. Kwa hiyo mtu mwenyewe ambaye ana imani anawekeza katika mioyo ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Nitauliza swali moja. Nitauliza swali moja. Nani anampenda Nyerere? Nani anampenda Nyerere hapo? Punga mkono. Anayempenda Nyerere punga mkono. Rais wa kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa rais wetu, alifanya kazi nyingi sana, aliwekeza kwa watu, aliwekeza katika mioyo ya watu, alitusomesha. Nani jamani anampenda Nyerere hapo? Wengi kabisa, sio jamani? Lakini wewe kama wewe alikufanyia nini? Hamna, si ndio? Huyo aliwekeza kwa watu. Kama hakuwekeza kwako, aliwekeza kwa wazazi wako, aliwasaidia wazazi wako, alinunua kijiji kwenu matrekta, sio jamani? Huko ndio kuwekeza katika mioyo ya watu. Sawa pendo? Wekeza katika mioyo ya nini? Ya watu. Mmenipata jamani? Huyo ndio mwenye imani. Asiyekuwa na imani anawekeza katika tumbo lake na watoto wake. Mmenipata eh? Daima mwenye imani atakuwa tayari kuwasaidia maskini, kuwasaidia maskini, kuwajenga maskini, kuwainua watu wote, kuwainua wahitaji. Huyo ndio mwenye imani. Mwenye imani akifika pale nje nyumbani kwake pale amekaa na watoto wake, aone jioni saa 12 12 hivi, mabuni pale yanaimba, yanaimba. Mwisra, Mwisra, fukutu. Akiona mabuni yanaimba imba hivyo, yeye hapaniki, hapaniki. Anafunga macho. Anasema, Mungu Mwenyezi wa mbinguni, naomba kama mabundi hayo yanayoimba yanaimba nyimbo za kunitisha tisha mimi, kama haya mabundi yako pale kwa mapenzi yako, naomba yakae pale pale, yatage na mayai, yazaliane. Lakini kama mabundi haya yako pale Yapo kwa mishemishe za wanadamu, kwa mishemishe za shetani. Natamka katika jina la Yesu Kristo, mabundi yaondoke. Una sali zako Baba yetu mara tatu, sala ya Maria mara tatu, atukuzwe mara tatu. Unafungua macho, unaona bundi hawapo. Unajua kwamba walikuwa wamefika kwa mishemishe za nani? Za shetani. Unaona bado yapo, unajua yamekuja kwa nguvu za Mungu. Basi wanajengea viota yakaje pale. Umeelewa jamani? Hiyo ndio namna inayotakiwa. Kwa hiyo mtu mwenyewe ambaye ana imani anawekeza katika mioyo ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama wewe alikufanyia nini? Hamna, si ndio? Huyo aliwekeza kwa watu. Kama hakuwekeza kwako, aliwekeza kwa wazazi wako, aliwasaidia wazazi wako, alinunua kijiji kwenu matrekta, sio jamani? Huko ndio kuwekeza katika mioyo ya watu. Sawa pendo? Wekeza katika mioyo ya nini? Ya watu. Mmenipata jamani? Huyo ndio mwenye imani. Asiyekuwa na imani anawekeza katika tumbo lake na watoto wake. Mmenipata eh? Daima mwenye imani atakuwa tayari kuwasaidia maskini, kuwasaidia maskini, kuwajenga maskini, kuwainua watu wote, kuwainua wahitaji. Huyo ndio mwenye imani. Mwenye imani akifika pale nje nyumbani kwake pale amekaa na watoto wake, aone jioni saa 12 12 hivi mabundi pale yanaimba, yanaimba. Mwisra, Mwisra, fukutu. Akiona mabundi anaimba imba hivyo, yeye hapaniki, hapaniki. Anafunga macho. Anasema, Mungu Mwenyezi wa mbinguni, naomba kama mabundi hayo yanayoimba yanaimba nyimbo za kunitisha tisha mimi, kama haya mabundi yako pale kwa mapenzi yako, naomba yakae pale pale, yatage na mayai, yazaliane. Lakini kama mabundi haya yako pale, yapo kwa mishemishe za wanadamu, kwa mishemishe za shetani, natamka katika jina la Yesu Kristo, mabundi yaondoke. Una sali zako Baba yetu mara tatu, sala ya Maria mara tatu, atukuzwe mara tatu. Unafungua macho, unaona bundi hawapo. Unajua kwamba walikuwa wamefika kwa mishemishe za nani? Za shetani. Unaona bado yapo, unajua yamekuja kwa nguvu za Mungu. Basi wanajengea viota yakaje pale. Umeelewa jamani? Hiyo ndio namna inayotakiwa. Unaenda pengine hospitalini, unaenda kufanyia operation pale, hauhitaji kupaniki, hauhitaji kunini? Kupaniki. Sasa Mungu Mwenyezi, mgonjwa wangu ameingia hospitalini, au unafanyia operation mwenyewe, unasema Mungu, naomba mapenzi yako yatimie. Mungu, mimi napenda kuishi, napenda kuishi niwe maisha marefu, lakini naomba unalotaka wewe litimie. Kama unataka operation hii niue, asante Mungu. Lakini kama unataka hiyo operation hii iniponye, naomba nipate uponyaji Mungu, nisimamie nipate uponyaji. Naomba mgonjwa wangu apone. Sawa bwana. Naomba mapenzi yako wewe yatimie. Unapiga zako Baba yetu tatu, Salamu Maria tatu, atukuzwe tatu. Haya, ambia haya bwana mganga, nichome hapa sindano, anakuchoma. Anza kukwambia haya hesabia 1 2 3 30 30. Wanaanza kukuchinja pale, wanamaliza vizuri operation yako. Kwa kuwa ulisali, unapopata fahamu yako, unaanza pia akili, unaanza kwanza, Mungu Mwenyezi naomba nipone. Unashangaa, Mungu nipone, Mungu, Mungu. Mgonjwa amezinduka. Hawahitaji hata kuondoa watoto wako. Ila kama wewe huna imani, utashangaa umepata operation pale, unazinduka tu, unaanza matusi, matusi, matusi. Jamani, mwatoe watoto, mwatoe watoto jamani, mwatoe watoto jamani. Wanachoma sindano ya usingizi. Kwa nini? Huna imani. Ndio maana unatoa mitusi, huna imani. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiona unafanyiwa operation, ili unapozinduka usitukane matusi. Usijifundishe matusi, jifundishe mambo ya Mungu. Unafanyia operation pale, unapochoma sindano ile pale, kabla upoteza fahamu, tamka Yesu, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Unapokuja kuzinduka unaendeleza pale pale, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Jamani, mgonjwa amezinduka, alafu anasema Yesu nisaidie. Safi. Sasa wewe na matusi yako hayo. Wewe mama fulani, leta ugimbi wangu hapa. Matusi mana. Ni dalili ya kukosa imani hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Mmenielewa eh? Kwa hiyo jamani, tujikabidhi katika mapenzi ya Mungu. Dalili nyingine ya kuwa na imani, dalili nyingine ya kuwa na nini? Ya kuwa na imani ni kuweza kumwachia Mungu yote. Unamwachia Mungu yote. Mwachie Mungu yote. Najua kupambana na mtu wa Mungu ni kazi sana. Kupambana na mtu wa Mungu ni kazi sana. Yaani mtu wa Mungu, wewe unaweza kuwa unataka kumuua mtu wa Mungu. Mwenzako aisha tamka mimi kwangu kuishi ni nani? Ni Kristo. Na kufa ni nini? Ni faida. Sasa wewe ukimuua mtu huyo unapata faida gani? Yaani ukimuua umemsaidia. Ukimwacha hai anaishi kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Sasa kwa nini upambanie mambo haya? Yaani kwa nini upambane yani? Mwache Mungu atende. Mwache Mungu nini? Kumbuka usemi wa Paulo huu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni nani? Ni Kristo. Na kufa ni nini? Ni faida. Maanake kwa Paulo kama anakufa ni faida. Anawahi wapi? Mbinguni. Anawahi mbinguni. Kwa hiyo ukimuua Paulo unakuwa umemwaisha wapi? Mbinguni, ambako alikuwa anatamani kwenda siku zote. Ukimwacha aishi, anaishi kwa ajili ya Kristo. Unaona eh? Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye kweli kweli mtu wa Mungu kindakindaki kweli kweli, usipambane naye. Usipambane naye, utaumia mwenyewe. Katika kipindi kile cha madhulumu ya kanisa, wale Wakristo kule Roma, Wakristo wale walikuwa kule Roma wanakamatwa Wakatoliki, wanakaangwa, wanarostiwa. Mkristo anasema kwamba alo, wewe unaye roast huku nimeshaiva, unaonaje unigeuzie na huku? Ndio majitu kama wewe tayari. Kwa hiyo anasema kwao kuishi ni nani? Na kufa ni nini? Faida. Sawa jamani? Ndugu yangu katika Kristo, tunafundishwa kuwa na imani. Kuwa nani? Tunaambiwa kwamba Yesu atakapokuja anakuja kama mwizi. Anakuja kama mwizi. Hatoe taarifa. Aseme okay, mama Mwakalindile, hii ni ratiba yako, utaugua saratani ya matiti mwezi wa 8, alafu tena mwezi wa 9 hali itakuwa mbaya, mwezi wa 9 tarehe 20 utakuwa na kaunafuu kidogo, mwezi wa 10 tarehe 2 utapelekwa Muhimbili Ocean Road. Baada ya hapo mwezi wa 11 kamili tarehe 1 utakufa. Mungu hafanyi hivyo. Unasikia tu ghafla binivu shakufa. Ujumbe nini hapo jamani? Tuwe tayari siku zote, kwa maana hatujui saa wala siku atakapokuja Mwokozi kuchukua kanisa lake. Sawa pendwa eh? Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, naambiwa kwamba viuzeni vyote mlivyo navyo, uza vyote mlivyo navyo, wapatie maskini. Wewe hapo mwanamke, wewe nyumbani kwako una viatu pea 8, una viatu pea 8. Kiatu hiki cha mchuchumilo, hiki kimekaa kwa hivi, hiki kimekaa kwa hivi, hiki kimekaa kwa hivi, hiki kimekaa kwa hivi. Una maviatu kibao, wakati jirani yako hana hata kiatu, anavaa yebo yebo. Chukua kiatu pea moja, funga vizuri, mwambie jirani yangu kiatu hiki.
Hapo unakuwa umeandaa nafasi yako mbinguni. Una manguo mengi. Una masale uliyovaa kwenye harusi, masale zaidi ya 20. Una begi yako limejaa manguo, yani mpaka yanakukera. Wapatie maskini. Wapatie nini? Maskini. Umenipata mpendwa? Patie maskini. Una machakula nyumbani kwako na friji limejaa masoda pale, masoda. He. Saidia na maskini. Haya, nyumbani kwako pale una ma TV. TV ya kwanza ya chogo. TV ya kwanza ya chogo. TV ya pili flat screen. TV ya tatu smart TV. Yote umeyaweka tu pale. Yanasubiri nini? Yanasubiri nini? Chukua TV ya chogo kampatie maskini. Kuna mtu anahitaji hiyo TV ya chogo. Kwako wewe ni takataka, kwa wengine ni nani? Ni kitu cha thamani. Anasema for you it is a trash, for others it is treasure. Kwako ni takataka, kwa wengine ni kitu cha thamani. Una TV kwa chogo uangalie pale. Kuna watu wanahitaji, kuna wanaohitaji. Umenunua TV yako pale, sijui Android TV, sijui Smart TV yako pale. Una TV nyingine ya flat screen ile umeiacha tu pale. Mende wanatagia. Kawapatie masikini. Umeelewa mpendwa? Kufa una dhambi huko motoni. Ala tufanyie misa 400. Motoni ni motoni tu, utaendelea kuungua. Hizi misa hizi zinasaidia marehemu toharani tu. Marehemu toharani tu. Umenielewa? Rekebisha maisha yako ukiwa bado unaishi. Usitegemee kwamba ukishakufa ni uweze kurekebisha maisha yako ukishakufa. Mrudie Mungu leo hii, naye atakusaidia. Tuwekeze mbinguni. Tuwekeze wapi? Mbinguni, sio hapa duniani. Wapendwa, Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kuurithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.